Sawa.
Bwana Mungu akasema, si vema huyu mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Bwana Mungu akafanyiza kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani, akamletea Adamu ili aone atawaitaje kila kiumbe hai. Jina alilokiita Adamu ikawa ndilo jina lake. Mstari wa 20.
Ndio.
Adamu akawapa majina yao kila mnyama wa kufugwa na ndege wa angani na kila mnyama wa mwituni, lakini hakuonekana wa kumsaidia Adamu aliyefanana naye. 21.
Ndio.
Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatwaa ubavu wake mmoja, akamfunika nyama mahali pake. 22. Na ule ubavu alioutwaa katika Adamu, Bwana Mungu akamfanya mwanamke, akamleta kwa Adamu. Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanaume. 24. Kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja, watakuwa mwili mmoja.
Bwana Yesu wa Musungu. Ngira n'abagatumba n'ababuyango bari ba Musungu iriyo. Mungu akipenda anamependa ni pale pale. Poste Neema uliona kwamba anafaa kwa mke wako. Harusi ile ya kwanza Mungu mwenyewe akaifunga kabisa, baada ya kuona kwamba ubavu ule amemchomoa mtu mwanamke, baadaye leo na wajana na wakesho, kuwapenda na kuwatii. Mke amtii mume wake, mume ampende mke wake. Niwataje kwa majina. Poste umpende Neema, Neema akuheshimu.
Safi.
Ndio utaratibu wa ndoa. Baadaye nitakwenda kuuliza mtasema nini mbele ya kanisa.
Itakuwa nzuri.
Kama utampenda na Neema kama atakutii, tutawasikia matamko yenu. Lakini Biblia inasema kwamba lazima mjue kwamba huyu ni mpende na yeye ageuke aniheshimu. Bwana yewe navyovuga. Mvuga ila ninaendelea na ushauri kwamba tii na penda. Penda na ufanye kutii. Hapo mtakuwa mmetimiza mapenzi ya Paulo alipoandikia hawa Waefeso.
Agizo la Mungu.
Na leo Paulo ameleta Siko Efeso. Hamwe nukuneze ndize haya majambo yake. Hamwe nukunezero. Lakini nizere yuko majambo yinjiye. Amina.
Amen.
Wapendwa, ile asubuhi nimesema kwamba ni siku ya pekee. Kwa hiyo tunashauri sana muwe na upendo na kutiana. Mmoja amtii na mwingine apate kumpenda. Nimesema hapo baadaye kuna matamko mtakayotamka kwa hiari kwamba ikoje, lakini Biblia na waandishi wa Biblia wamewashauri kwamba we mume mpende mke wako, e mwanamke mpende mtii mume wako.